Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo ameungana na Wakristo wote nchini katika maadhimisho ya misa takatifu ya sikukuu ya Pasaka iliyofanyika katika kanisa la Mtakatifu Joseph, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na kuongozwa na paroko msaidizi wa parokia Mtakatifu Joseph, Padre Venance Tegete. Akizungumza baada ya kukaribishwa na Padre Tegete kutoa salamu, Rais Magufuli amewatakia Watanzania wote heri ya Pasaka na ametoa wito wa kuendelea kuishi kwa amani na upendo huku wakishiriki ipasavyo katika ujenzi wa taifa.
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi Wakristo wote na Watanzania kwa ujumla, niwatakie tu Pasaka njema. Kufa na kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo akafufuke na matendo yetu, tuendelee kuijenga amani yetu, upendo wetu, na tukajenge maendeleo ya Watanzania wote, kwani Kristo alifundisha upendo miongoni mwetu. Kwa hiyo Baba, nakushukuru sana kwa kuongoza misa hii. Ninaomba ufikishe shukrani zangu kwa Kardinali Pengo na maaskofu wote na Watanzania wote. Tuendelee kusimama pamoja kwa ajili ya kuijenga taifa letu.
Iwe iwavyo, lazima kuwe na oda, lazima kuwe na mpango. Unaongea nini, unafanya nini, yote katika familia ile inayohusika. Sisi kama taifa, familia ya Mungu, maana tunapaswa kuiga mfano huo, kusimama imara, nini tunazungumza, nini tunafanya, kwa sifa na utukufu si binafsi, kwa sifa na utukufu wa Mungu.
Tuendelee na Kurasa. Jumla ya watoto 7 wamezaliwa usiku wa mkesha wa Pasaka katika hospitali ya taifa Muhimbili, ambapo watoto wote wanaendelea na afya njema. Muuguzi mwandamizi kutoka idara ya wazazi na watoto ya hospitali hiyo, Bi Marian Mlawa, amesema idadi ya watoto wanaozaliwa ni ndogo, kwani wagonjwa wanaopokelewa hospitalini hapo ni wale tu wanaohitaji matibabu kutoka kwa madaktari bingwa.
Watoto waliozaliwa wa jinsia ya kike wako 4 na wa jinsia ya kiume wako 3. Hali zao ni nzuri, wanaendelea vizuri na huduma, wote wako katika hali salama, mama na watoto. Hospitali yetu ya taifa ni hospitali kubwa ambayo ndio mngetegemea kwamba tukute kina mama wengi wamejifungua wakati wa mkesha wa Christmas, wa Pasaka. Hii imetokana na kwamba sisi tunapata wagonjwa sio wachache, ila ni wa ambao wanakuwa na matatizo ambayo yanahitaji utabibu wa mabingwa. Ndio maana utakuta sisi idadi yetu ni ndogo kulingana na hospitali zingine.
Kiukweli najisikia vizuri, nimepokelewa vizuri na huduma ni nzuri tu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Hivi ndivyo ilivyokuwa katika kanisa la Mikocheni B Assemblies of God jijini Dar es Salaam, ambapo waumini wa kanisa hilo wameadhimisha sikukuu ya Pasaka ambayo ni kumbukumbu ya kufufuka kwa mkombozi wao Yesu Kristo, tukio lililotokea takriban miaka 2000 iliyopita. Katika mahubiri na salamu zake za Pasaka, mchungaji kiongozi Dr. Gertrude Lwakatare amewasihi Watanzania kupendana na kudumisha amani, huku akiamini kuwa kifo na hatimaye kufufuka kwa Yesu Kristo ni ishara tosha kwamba mwisho wa matatizo yanayomkabili kila mtu katika maisha yake umekaribia.
Lakini pia ningependa kutoa ujumbe kwa yeyote ambaye amekata tamaa, amevunjika moyo, anaona mambo ni magumu, au anaona labda ameumwa, anaona haoni mlango wa kutokea. Nataka kukuambia sikukuu ya Pasaka maana yake ni sikukuu yenye matumaini. Hata kama unaona sasa hivi mambo hayaendi, lakini mimi nataka kukuhakikishia kama una imani katika Kristo utaona mpenyo katika Pasaka hii kwa jina la Yesu. Walipomuua Yesu wakamzika, wakafikiria ndio wamemuweza. Lakini hata kama ilikuwa ni Alhamisi, hata kama ilikuwa ni Ijumaa, hata kama ilikuwa Jumamosi, Jumapili ilipofika Yesu alifufuka kama alivyosema. Na wewe pia ninakuambia, pengine unaona giza nene, leo inaweza kuwa na wewe ni Alhamisi yako. Leo inaweza kuwa wewe katika ugonjwa, katika shida ulionayo, leo ni Ijumaa yako. Endelea kuamini. Iko Jumapili itakuja na wewe utapata mlango wa kutokea katika jaribu lako, na Mungu atakubariki. Pasaka hii ni wakati wa kuanza upya, ni mwaka mpya wa kiroho. Ninaomba anza mwaka pamoja na Bwana, utaona baraka, utaona mafanikio.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile. Asante kwa kuichagua EATV. Sote hapa tukikutakia sikukuu njema ya Pasaka.